Kwenu wanaokusumbua. Watu wa kwenu. Watu wa kwenu. Wewe mwambie mke wako ajue kabisa. Mungu amenionyesha. Mungu amenionyesha. Mnakaaga mnaweka plani na mke wako nyingi sana za biashara. Na wewe kama mke wako unafungia biashara sio mara moja. Ukipata pesa unapitiliza. Nimeona mwaka jana mwezi wa 12 kuna kiasi ulipata cha pesa. Na alikuwa mwezi wa kwanza kufunga biashara. Mwezi wa kwanza tarehe 8 pesa ikawa imeisha. Ni kweli tunachozungumza. Yaani unaweka mipango mikubwa. Mipango ni mikubwa. Yaani mipango yako ni imeenda shule. Lakini sasa kuja kutimiza ni shida sana. Sikiliza, huyu mtoto ambaye umembeba, leta huyu mtoto. Leta huyu ambaye umembeba. Yule ambaye ulikuwa umembeba. Unaona huyu mtoto ambaye ulikuwa umembeba? Sikiliza nikwambie. Nimeona uvamizi ndani ya huyu mtoto. Sikiliza nikwambie, mtoto wako huyu akipona leo kesho anaumwa tena.
Ni kweli.
Akipona leo kesho anaumwa tena.
Ni kweli.
Sikiliza, akilala usiku unasikia krrr, krrr, kama kitu kinamkaba.
Ndio. Ndio baba, ni kweli. Hata tulikuja alikuwa anafanya hivyo hivyo. Basi nikasema mtoto sio anakoroma, lakini ndio hivyo hivyo waga inajirudia.
Anafanya krrr, krrr.
Ni kweli.
Usiku kile kama kitu kinamkaba, mchana akipumzika kama kitu kinamkaba. Kuna siku uliamka alikuwa kama na kadamu kanatoka pua moja. Ni ukweli. Ni ukweli. Ulimkuta na pua la tundu ya kushoto damu inatoka pande moja. Ni ukweli. Ulipokuta hiyo damu ukawazaje?
Ndio.
Ulipokuta hiyo damu uliwazaje?
Basi mimi nikafikiri tu labda ni kawaida, labda.
Wewe watu wamechukua mtoto wako kitambo. Watu wanaloga mtoto wako kitambo.
Tabiri baba.
Akikaa hivi unasikia krrr, krrr, krrr.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na siku mbili zimepita mtoto wako huyu hapendi kunyonya wala kula.
Prophesy.
Hataki kunyonya wala kula.
Ni kweli.
Amekataa. Ni ukweli.
Ndio.
Nimeona katika ulimwengu wa kiroho. My goodness. Nimehama kabisa. Nimeona mganga wa kienyeji anatwanga dawa. Kuna siku umeingia kwenye chumba chenu hapo ndani, unasikia harufu kama ya viungo. Nitakwambia ni kwa nini.
Kweli.
Tabiri baba.
Kweli baba.
Prophesy. Yes. Prophesy. Ulisikiaje?
Kweli nilikuwa nasikia harufu kama viungo viungo, kama dawa dawa za kienyeji. Nika nashinda namuuliza mume wangu ni nini? Mbona nasikia harufu kama dawa dawa, kama viungo viungo vizuri.
Wewe ulisikia? Wewe ulisikia?
Nakwambia.
Wewe ulipuuza eh?
Kweli.
Usipuuze ndugu yangu. Yes. Usipuuze. Wewe ninatabiri juu ya maisha yako. Popote pale alipo mchawi. Yes. Afe kabisa. Pokea pesa wiki hii. Pokea pesa wiki hii. Pokea pesa wiki hii. Pokea pesa wiki hii. Miaka 5 4 imekuwa ni ya misukosuko sana kwa mume wako.
Ni kweli baba, ni
Tabiri baba.
Kuna mahali mmetokea kabla hamjaja hapa.
kweli.
Mmetokea mahali pengine, sio hapa Dodoma. Mmetokea mahali pengine. Pale Bagamoyo ninaenda kwenye nyumba ya baba mmoja.
Prophesy.
My God. Oh, yes. Kuna mtu ambaye amesimama katikati yenu. Kuna mtu ambaye amesimama katikati yenu ambaye ametangaza nyinyi hamtaenda mahali. Tabiri. Tabiri. Najua walichofanya. Najua walichofanya. Najua walichofanya. Sikiliza nikwambie, mume wako ilikuwa hivi, pana ugomvi, pana mashindano kati ya ule, yaani kati ya mama yako. Au mashindano ni makubwa. Hii vita ni kubwa. Yaani wewe umenunua vita ya mama yako kama ulikuwa hujui.
Ni kweli baba, huyo mama ni
Ngoja.
huyo mama kwani anaonekana ni mshirikina.
Eh?
Huyo mama ni wa kishirikina na huyo mbabu.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa walimuuzia vita mume wako kwa sababu akiwa pale walichukua udongo wa mahali ambapo mume wako alikanyaga, lakini pia walichukua na shati lake pasipo kujua. Sasa hii mambo iko hivi, ninaona jambo la pesa, naona pesa inaleta ugomvi, ninaona shida ya pesa, ninasikia pesa pesa kwenye ile kazi yao, ninasikia pesa, ile pesa ninaona hivi wanaichukua, alafu wanasema wewe umechukua.
Tabiri baba. Prophesy.
Ninaona polisi, ninaona polisi, ninaona polisi, ninaona polisi, ninaona polisi, ninaona polisi, ninaona polisi.
Hivi kitu na mabadiliko.
Amina.
Ule mtoto wako hatakuwa na koroma, utamleta, utakupa mafuta pako bure.
Amina.
Ukitoka hapa pita pale kwa Pastor Ngara kupatie mafuta uanze kupaka mtoto saa hii. Kabisa. Basi rudi tena. Kuna kilicho ndani eh? Walichokulogea. Come out.